Anet Njiku yuko wapi? Anyoshe mkono tu tunamuona. Okay, ndio yule anakuja. Sawa. Nimesimama kwenye nafasi kama mwamuzi, na unajua nabii ni mwamuzi. Ndio maana ya ile nyundo, mwamuzi amua. Nyundo ya nabii ya amua. Nyundo ya nabii mkuu ya amua. Kutoka katika kiti changu kama msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Anet Njiku, umeomba shilingi 400,000 kwa ajili ya kuuza vyombo.
Ndiyo baba.
Mnadani. Tetea hoja yako. Kwa nini umeomba hiyo hela?
Baba, nimeomba 400,000 ninunue vyombo nikauze minadani baba. Nilikuwa nauza zamani, nilikuwa na mkahawa ikawa umeisha. Nilikopa kampuni shirika moja Black, nikawa nimefilisika kwa njia hiyo. Sasa naomba baba unisaidie 400,000 nikanunue vyombo baba niuze minadani.
Huoni kama nikikupa shilingi 400,000 kwa kuwa ulishafilisika na ulipewa hela na hao wengine, huoni kama na hii utapoteza?
Hapana baba, maanake nilikuwa mtaji wangu nilikuwa nauza zamani. Nikasema nijiongeze nikope Black, kumbe baba nimejiingiza kwenye hatari. Nikawa nimefilisika kabisa na mtaji wangu wa vyombo. Ndio nikafilisika baba.
Na kusupport shilingi 500,000.
Sande baba. Sande baba. Sande baba. Sande baba.
Na kutamkia ya kwamba kuanzia sasa biashara yako isianguke tena, uzidi kuinuka na kupanda thamani ya maisha. Case closed.